A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa tuhalu, tuhalu mutadakhima, au tadakhumu tuhali kwa maana bandama iliyovimba. Tunazungumzia bandama iliyovimba na maradhi ya bandama kwa ujumla wake. Kwa hiyo nisikilize vizuri kabisa, yawezekana hili tatizo linakusumbua katika maisha yako. Kwanza tunaanza tuhalu huwa adwi tahta yasar alqafs alsadri mubashara. Ile bandama kwa kawaida inapatikana upande huu wa kushoto, sawa, na ndani ya pango la kifua upande wa kushoto katika hali za namna hiyo. Yatadakhumu duhalu sababan halati adida, bandama inaweza ikavimba kwa hali nyingi sana zinazoweza kutokelezea katika mwili wa mwanadamu, mithlu adawi wa maradhi lkibdi wa baadhi anwai sartani. Mfano, bandama linaweza likavimba kwa sababu ya maradhi ya ambukizi kama vile bakteria, lakini pia bandama linaweza ikavimba kwa sababu ya maradhi ya ini, lakini pia bandama linaweza likavimba kwa sababu ya tatizo la maradhi ya saratani katika hali za namna hiyo. Yurafu tadakhumu tuhal aidha biismi tuhal almutadakhima. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tatizo hili linavyotambulika kwa jina la bandama lililovimba. Sasa namna gani tunaenda kuliondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala? Katika hali ambazo zilizokuwa katika ada ya tatizo hili la hii bandama inaweza ikaja kudhihirisha dalili za aina mbalimbali ambazo mtu zinazoweza kuja kumtokelezea katika maisha yake. Na haya ni masomo ambayo wanawazuoni wameweza kuyaeleza wa tiba hizi za sunna, na sisi tunakufikishia kwa kutibia kwa sunna na kitabu chake Allah tabaraka wa taala biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, unaenda kupona. Na dawa zikaelezwa kwa aina nyingi tu kwa namna ambazo tumeweza kuzikusanya kwa vipimo maalum, vipimo vya kitiba, ambapo kama nao utaenda kutumia na kupata ile dozi yake kamili, basi bandama unaenda kulitibia na kwenda kuliondosha. Na tukaandaa dawa hii inaitwa Tuhali. Kwa wewe tu niambie tu pahala popote ulipo, Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa inayoitwa Tuhali, kwa maana unakusudia bandama iliyovimba, bandama iliyopatwa na viambukizi, bandama iliyopatwa na saratani, bandama iliyopatwa na iliyosababishwa na maradhi ya ini. Yani mtu, yani umeugua ini, lakini hilo ini hutobakia na maradhi yake tu peke yake, bali ini litakuja kusababisha tatizo lingine la bandama. Sasa ingawa hatuelezei ini leo, tunaelezea bandama na namna gani ya kuweza kulitibia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Suluhisho hili hapa. Al-a'rad, ni zipi dalili ambazo unaweza kumtambua mtu anasumbuliwa na bandama? Tunasema moja ya dalili ya kwanza, shuuru biimtilai duna tanawuli shay'in min at-ta'ami au ba'da tanawul kimyatan qalila minhu bisabab ad-daghti at-tahalin ala al-ma'ida. Anasema dalili ya kwanza ya mtu anayeumwa bandama utamjua hivi. Kwanza, mtu huyu atakuwa anahisi kujaa kwa tumbo. Tumbo linakuwa limejaa katika hali ya namna hiyo. Tena kujaa kwenyewe si kwa kushiba wala si kwa nini, hajala chakula chochote, lakini mtu huyu anahisi ameshiba kabisa kabisa katika hali ya namna hiyo. Au anaweza akala chakula kidogo tu na akawa ameshashiba. Ndio pale unamsikia mtu amekula matonge, mimi nimeshiba. Umeshiba? Yani wewe ndio mtu wa Dar es Salaam. Maana wengi wanasema kwamba watu wa Dar es Salaam kwamba ndio hawali sana.
Kwa hiyo akigusa matonge mawili matatu nimeshiba, akigusa matonge matatu nimeshiba. Hana maana kwamba na kweli anakuwa ameshiba kweli kabisa, anakuwa ameshiba, lakini kinachompelekea yeye kushiba ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakijui. Kumbe ni maradhi ya bandama ndio anampelekea hali za namna hiyo. Na akiweza kutibiwa bandama, utamuona huyu anavyokula huyu, pengine hata kuliko hata wewe unavyokula katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kumjua mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la nini, la bandama, na suluhisho lake tunalo hapa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya pili ya kumjua mtu mwenye tatizo la bandama, tunasema inkhifadhi ta'dadi kuriyati damma hamra, yani faqr dami. Anasema kupungukiwa mtu huyu atakayekuwa na tatizo la bandama au bandama limevimba, moja dalili yake kumjua ni kupungukiwa kiwango cha idadi za kuriyati damawia, ya zile chembe chembe za damu. Na hapa chembe chembe za damu inakusudiwa ni damu hamra, damu nyekundu, kwa maana zile chembe, yani red blood cell zitakuwa zimepunguka kwake, na zikipunguka kwake hizo zitapelekea ni dalili mojawapo inamjulisha kwamba bandama yako imekwisha vimba. Hiyo ni dalili nyingine. Au fakru dami, au anaweza akawa na tatizo la ile wanaita selimundu, fakru dami, selimundu. Katika hali za namna hiyo, jipatie dawa inaitwa tohali, itaenda kuondosha. Ukitibia hii bandama, maana yake utaenda kuondosha na tatizo la selimundu, utaenda kuondosha na tatizo la kupungukiwa na red blood cell zile. Ama dalili nyingine ya kumjua mtu anayesumbuliwa na bandama, tunasema halat al-adawi al-bakteria, ni kuwa mtu mwenye maambukizi ya bakteria. Yaani huyu mtu kuambukizwa bakteria kwake ni kitu cha kawaida tu, na ndipo pale utamsikia ameambukizwa maradhi ya PID. PID isiyopona, PID kila katumia dawa haiponi. Ameambukizwa maradhi ya nini? UTI, UTI isiyopona, UTI sugu, sio na kadhalika. Kumbe tatizo asili liko kwenye bandama, kwa sababu tayari mwili wake unapokea kila aina ya bakteria katika afya na mwili wake. Nenda katibie bandama yako na utaenda kurudi katika hali nzuri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili nyingine, suhulatu nazafi dami, nasema ni mtu huyu kuwa na wepesi wa kuwa anatokwa na damu. Akijigonga kidogo kama usoni tayari na damu zimemwagika. Akikaa damu zimemwagika, yani mwili wake unakuwa uko laini laini, yani hata kitabu. Kumbe hiyo ni sababu ya nini? Ya bandama. Ndugu zangu, mwanazuoni akasema hivi, mata yanbaghi ziyarati tabibi, ni muda gani unatakiwa uende kumwona mtabibu sasa katika tatizo hilo? Anasema istashiri tabibi fi halati shuur bi alami fi juz'i al-ulwi al-aysar min al-batni. Anasema nenda haraka sana kamuonyeshe, kamuelezee mtabibu, na hasa unapofika ndani ya nyumba ya tiba na dua, sisi tutaweza kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwelezee tatizo linalokutokelezea katika upande wako wa kushoto kulingana na tatizo hili la bandama katika hali hiyo. Wabikhasatan idha kana haddan au yatafaqamun inda istinshaq nafsin amiq. Anasema na hasa hasa utakapoona kwamba maumivu yamekuwa ni makali sana kipande hiki, basi fanya haraka sana, njoo tuelezee tukupatie dawa yako hii ya bandama. Lakini pia na hasa wakati pia unapokuwa unapiga chafya au unakuwa tayari unapata maumivu, njoo haraka sana tukusaidie, bandama yako imekwisha vimba. Lakini zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea bandama kuvimba. Wengi wanakuwa hawalijui hilo. Moja ya sababu ya bandama tunasema hadawi bakteria. Kwanza ni maambukizi, mtu huyu kuwa anapata maambukizi mengi sana ya bakteria, mithlu dai zuhuria, mfano bakteria wa dai zuhuria, au adawiya bitanati dakhiliyati lilqalbi, au maambukizi mengine ambayo yaliingia katika moyo wa mtu, hatimaye akapelekea maambukizi hayo mtu huyu kupatwa na tatizo la bandama, ambayo hiyo kitaalamu inaitwa tihabu bitanatul qalb.
Iltihabu bitanati alqalb. Lakini pia dalili ya sababu ya pili ya mtu kuambukizwa na tatizo la bandama, au sababu ya pili mtu kupatwa na tatizo la bandama, tunasema adawi tifilia mithlu almalaria. Anasema ni maambukizi ya bakteria tifilia ambapo kitaalamu inaitwa malaria. Mtu kuwa anapatwa na malaria au alishawahi kupatwa na malaria, wale bakteria wa malaria wakampelekea kuwa ndo sababu ya mtu huyu kuugua tatizo la bandama. Ama sababu nyingine ya tatu tunasema tashammuu alkabidi wa ghairihi min alamrad allati tasibu alkabidi. Nasema dalili ya sababu nyingine ya mtu huyu kupatwa na tatizo la bandama ni kwa sababu ini wakati linapokuwa linapotoa yale mafuta yake yanapelekea kuleta maradhi katika bandama, lakini pia au maradhi ambayo yanayoenda kuleta shida katika ini. Basi ini likishapatwa na maradhi, ini nalo pia litaleta maradhi katika bandama lako. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini pia sababu ambayo ilikupelekea wewe kupatwa na bandama ni nini? Sababu ilikupelekea wewe kupatwa na maradhi ya bandama tunasema ni hii ya nne, uddati anwa'i min faqr ad-dami wal inhilali. Asema ni tatizo la hilali, lakini pia na ile faqr dami ndiyo zilizokupelekea wewe kupatwa na nini? Na tatizo au maradhi ya bandama, yani ile wanaita selimundu. Na mtu anaweza akawa anaanza kuugua maradhi ya selimundu akawa bado hajajijua nini, kwa nini yeye anaugua bandama. Kumbe wakati huo ana maradhi mengine nyuma ya hapo ambayo ndio selimundu, bila yeye mwenyewe kujijua kama ana shida hiyo. Kwa hiyo selimundu ikapelekea mtu kuumwa nini? Bandama lako katika hali za namna hiyo. Na hiyo sasa hiyo inasema wahuwa halat tatasababu fi tadmiri kuriyati dami alhamrau mubkira. Hali hiyo sasa kuwa na fakru dami hiyo ambayo tunaita ni selimundu au al-inhilali inaweza ikapelekea kusababisha maangamizi makubwa sana ya ile kitu tunaita kuriyati damu hamraa, yani kuziangamiza zile kuriyat dam hamra ambayo tunaita red blood cell, zitaenda kuangamia. Na zitakapoenda kuangamia tena zitaangamizwa mapema mwanzoni mwanzoni kwa sababu ya hiyo kitu kutokelezea. Zitakapoangamizwa maana yake sasa kitaenda kutokelezea nini? Tatizo la nini? Tuhali, kwa maana bandama litaenda kufa au kuvimba sasa, na hapo ndipo mtu ataanza kupata maradhi ya nini? Ya bandama. Hizi ni sababu ninazokutajia. Fanya haraka sana uipate dawa hii iende kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama sababu nyingine ambayo ni ya tano ni sirtanati dami, ni mtu kuwa na saratani ya damu. Anaweza akawa ni sababu ikampelekea kupatwa na maradhi ya tuhali, kwa maana bandama. Mithl, kwa mfano saratani damu tunasema idadi dami wal aurami takathiri naqawiya wal mafawia. Zote hizo ni aina za nini? Za saratani ya damu. Kuna saratani ya damu inaitwa idadi dami, kuna saratani ya damu inaitwa al-aurami takathuriyati naqawiya, kuna saratani ya damu inaitwa al-limufumat, mithl maradhi haidikina. Zote hizi ni aina za saratani ambazo zinazoweza kuleta shida katika damu ya mtu. Ama na nini sababu nyingine ambayo ni sababu ya sita, sababu ya sita inaweza kupelekea wewe kupatwa na maradhi ya bandama tunayozungumzia leo. Asema ittirabati al-idha, ni kupatwa na maumivu ya idha. Idha ni aina ya mishipa ambayo ni ya moyo, Inaweza kuwa mtu anaugua moyo, moyo unaniuma, moyo yani ile mishipa inapata shida. Kumbe ile mishipa ya idh asili yake, chanzo chake ni tatizo la bandama ndio limesha, yani ile mishipa inaweza ikawa ndo moja ya sababu kwenda kupelekea nini bandama nalo kwenda kuugua. Mithla akasema mfano maradhi yanaweza kutokelezea ya hiyo idh. Nasema maradhi aushia yanaweza kutokelezea, maradhi nimanibiki yanaweza kutokelezea. Hizi zote ni lugha za kitaalamu ambazo ni za kiganga, za madaktari katika hali za namna hiyo. Lakini dalili sababu ya saba ambayo inaweza kukupelekea wewe kwenda kupatwa na tatizo la bandama, mwanachuoni anasema dhaghtin ala auridatin at-tuhali au likabidin au huduthu jiltati damawiya fi hadhihi al-aurida. Anasema mwanachuoni huyu ni kwenda kupata mfinyo, yani mishipa kuwa miembamba sana, mishipa midogo midogo kwenda kuwa midogo zaidi, na hii mishipa ni mishipa ya tuhali, auridati tuhali, mishipa ya ile bandama yenyewe, au auridatil kabidi, mishipa ya nini, ya ini kwenda kuwa ni midogo sana, au huduthu jiltati damawiya, au kwenda kupata jaltati ya damu, damu ikawa inapata shida katika hali za namna hiyo, fi hadhihi alaurida, katika hii mishipa, yani utembeaji wa damu ukawa finyu, utokaji wa damu ukawa ni finyu. Kitendo hicho kitaweza kwenda kupelekea kwenda kupatwa maradhi ya bandama. Ama maradhi, sababu ya mwisho kabisa ni amradhu almanaati dhatiya mithlu dhabatin au asarkuids. Zote hizi ni amradhi, maradhi ya manaa, yani maradhi ya kinga, maradhi ya kinga au tatizo la kinga katika mwili wako inaweza ikapelekea tatizo la bandama kwenda kuvimba katika hali za namna hiyo. Sasa bandama yako inapoenda kuvimba, kuna matatizo mengi sana yanaweza kwenda kutokelezea. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Sasa nipe oda yako nikupatie, nikutibie, na jenga imani yako kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba naenda kutibika kwa Sheikh Hamisi na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake. Nikwambia kwamba hizi ni tiba za sunna, na kama sisi tunavyosema tunatibia kwa sunna na kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Nitakupatia hii dawa na itaenda kukunufaisha, na hii ina wenza wake ambao wanaenda kukamilisha kitu kinachoitwa dozi kamili. Sisi tupo Dar es Salaam, wewe uko wapi? Niambie popote pale ulipo. Kama uko Dar es Salaam ni rahisi kuja kuipata dawa yetu, na kama upo nje ya Dar es Salaam niambie, kama uko mkoani niambie, na kama uko nchi za nje pia niambie, tunaweza kufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala insha Allah. Basi nikutakieni kula kheri, na sasa naifikisha kwako, ibakie wewe sasa kutoa sasa ile oda yako, niambie shida na kusumbua nini, tukatibie bandama yako inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.